Na mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, tuko nyumbani kwa marehemu mama yetu Magreth Yonah ambaye ni mama askofu, na hapa niko na Askofu Yonah Suleiman ambaye ndiye mume wake. Walau tusikie kutoka kwake akizungumza kidogo kuhusiana na msiba huu mzito ambao umempata. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hali yako?
Pole sana na msiba.
Asante sana, pole na safari.
Tusikie sasa kutoka kwako, angalau zungumza kidogo kuhusiana na msiba wa mama ambao umewakupata.
Asante sana mtangazaji, nashukuru. Sina nguvu sana za kuongea kwa ujasiri mwingi kama kawaida yangu kama mwinjilisti. Nimeumizwa sana kwa msiba wa mke wangu, ijapokuwa nilikuwa kwa sehemu nilikuwa nimejulishwa ama nilikuwa na ishara zinazoonyesha, isipokuwa sikuwa nimezikubali. Na hii ni kwa sababu mke wangu ameugua sana. Alipata tatizo la kisukari toka mwaka 2005 akiwa masomoni chuo cha Biblia Dodoma. Hiyo hali ilianza, ndio taarifa za mwanzo, na tukawa tunaendelea na matibabu sehemu mbalimbali. Tumeenda hospitali nyingi za hapa mkoa wa Singida, hospitali za Makyungu, kuna hospitali maarufu Itigi na Mpuma kwenye vipimo mbalimbali. Kisha tumeenda Nkinga, lakini tulipobaini hilo tatizo, baadaye tulienda Nairobi, na huko alipata matibabu zaidi ya mwezi mzima, na akawa likaongezeka tatizo lingine kwa wakati ule ule la uvimbe tumboni. Kuna wakati alikonda sana miaka ya 2009, 2010 na 2011 tukarudi tena Nairobi kwa matibabu kwa ajili ya uvimbe.
Kwa matibabu mengi.
Kwa hivyo alikuwa afanyiwa operation wa kutolewa uvimbe, na mpaka ikatokea nikafika nikasaini kwa habari ya afanyiwe operation. Lakini nilikuwa nimeomba sana. Kule nilikuwa na vijana wangu wawili, Alfred pamoja na Happiness. Ilipofika siku ya kupelekwa kufanyiwa operation, wale vijana sikuwachukua, niliwaacha pale walikofikia. Tukaondoka na madaktari tena wameokoka wa mama, na ilikuwa ni wake za marafiki zangu, wake za wachungaji. Tukaenda hospitali nikasaini. Lakini alipoingia theater, huu ushuhuda nilishuhudia hata Kinondoni TAG na ukarushwa kwenye redio, kwamba nikasikia moyoni kwamba ukamwage mkeo kama atafanyiwa operation utamuona. Nilipokuwa nimekaa pale najiuliza, na wenyewe wanamwandaa kule, nikasema Mungu nifanyie confirmation yoyote, isije ikawa akili zangu zimechoka na nikawa nimemhurumia, niambie au sauti ya mtu mwingine. Nilishangaa sana. Mama askofu mtoka mbali akanipigia, huko na mama Nairobi, nasikia nataka kufanyia operation. Akaniambia asifanyiwe. Na mama mwingine walikuwa wanaishi wakati wako Mwanza, anaitwa Mama Godfrey Wawa, wako Dodoma sasa. Naye akapiga simu wakati wanaendelea kumwandaa, mchungaji, ndio mama anafanyia operation, asifanyiwe. Ndio, na mimi nilikuwa nataka kuinuka ili niende nikawaambia, ilikuwa ninaona sijui atanielewaje, lakini kaenda kwa ujasiri nikamwambia hapana, inatosha.
Ili uende
Nini? Wakasema watu Kiswahili cha Kenya, Bishop, umepata shida gani? Umeona nini? Nikamwambia hapana, msifanye, inatosha. Shauri sana, nikamwambia inatosha. Wakaniruhusu kwa kuwa na wao wameokoka.
wanaelewa.
Basi wakaniruhusu, karudi naye. Siku ya pili tukajiandaa, kawalewesha na watoto, Alafu tukarudi Tanzania, tukakaa, tukaanza maombi. Baada ya miezi 5 ule uvimbe ukayeyuka na akarudia hali yake za kawaida.
Kawaida.
Kwa hiyo hii ya sasa hivi ambayo imetokea toka mwezi wa pili, nilimpeleka pale Benjamin Mkapa, akawa anafanyiwa vipimo na matibabu, vipimo na matibabu. Baadaye ilipofika tarehe kama 26 nikamrudisha
Ya mwezi wa
wanne. Waganga wakaniambia kwamba sisi tumemtibu alivyo sasa hivi, hana shida, tumemruhusu aende nyumbani, utamrudisha tarehe 28 mwezi wa 5. Na hali yake ilikaa vizuri, alirecover kabisa.
alikava kabisa.
Pale Benjamin Mkapa yule katika vitengo mbalimbali, mmoja wa administrator wa pale ni rafiki yake, mama mmoja anaitwa Mrs. Tawale, waliwahi kusali Kinondoni pale. Tawale wanamfahamu sana. Sasa mama akienda Dodoma kwenye mikutano ya kina mama anafikia kwake. Sasa wakati anatibiwa akiwa kwa binti yake Happy pale CBC, huyu mama Tawale ana kijana dokta ambaye ni mtoto wa kaka yake. Kwa hiyo alikuwa anamfuata mpaka nyumbani, alikuwa anamwambia amfuatilie. Yule dokta ndio tukaongea, akaniambia sasa amekaa sawa, mchukue ile mpaka tarehe 28 mwezi wa 5 umrudishe. Nikaenda kumchukua nikamleta. Tukaja hapa tarehe 26 ya mwezi wa 4. Tukaja hapa jioni jioni, tukalala. Asubuhi tukasema tutaenda kanisani. Ibada yetu huwa tunaanza saa 12:30 alfajiri. Tunaomba mpaka saa 1. Sasa nikamwambia mama, asubuhi kama utakuwa vizuri, tutaenda asubuhi. Nikamwambia sawa. Tukalala. Basi asubuhi nikaamka nimechelewa sana siku hiyo. Mimi huwa na Jumapili naamka kawaida saa 10:30 au saa 10. Kama na maombi, napenda kuomba maombi marefu ya jioni zaidi, kwa sababu ya asubuhi sitapata. Kwa hiyo kabla sijalala ndio huwa tunaomba na mke wangu maombi mengi. Asubuhi tunaomba kiasi, tunaenda kumalizia kanisani. Hata nilipoamka ili nimwamshe, nikakuta hayupo kitandani. Kasema mama alikuwa nimemtoa hospitali. Basi mimi nikainuka, akaja pale kwetu chumbani, ukiingia unakuoga kuna chumba cha kuvalia huko huko. Kidogo akaingia amevaa nguo mpya ambayo kwa hajaivaa. Na yuko vizuri, nikamwambia, wewe? Akasema mimi nimeshaamka saa nyingi, nimeomba, nimeoga, nimevaa. Nikamwambia, vipi hali yako? Akaniambia mimi niko fiti, niko vizuri. Basi kaambia ngoja mimi nikaingia nikaoga haraka haraka. Story ilianzia hapo sasa. Basi nikavaa haraka. Mimi kuoga haraka haraka huwa naweza mno, kwa sababu ya mikutano na nini, semina imenizoesha sana kuwa na vio. Mara nyingi nasoma vio vingi, sijaachaga kusoma toka nimeokoka, huwa najiendeleza. Kwa hiyo wanakuwa niko active. Muda mfupi nikamkuta na kunywa chai. Nikamwambia sasa mama, mimi kanywe kombe tu cha kahawa. Nikamwambia sasa mama, usiwe na haraka. Kwa vile tukamaliza maombi tunaingia shule za wanafunzi mpaka saa 2. Wewe pumzika, nitamwambia dereva akufuate. Saa 2 akasema sawa. Hivyo akaja akamfuata, tukafanya ibada, akapewa nafasi akaongea vizuri sana. Watu wakafurahi kumuona, alikuwa hayuko muda mrefu mpaka wakalia. Tukamaliza ibada, tukaenda ofisini, tukapata chai, tukaja nyumbani. Mchana tulimaliza mapema siku hiyo, tukapumzika, tukakaa mpaka jioni, wageni wakaja kumuona, watu mbalimbali. Baadaye tukamwambia tunataka kupumzika. Tukapumzika mapema. Tulipumzika mapema siku hiyo. Ilipofika saa 7 usiku akaniamsha. Siku hiyo ndiye alikuwa ananiaga.
Ambaye ni tarehe 27 kuamkia 28 mwezi wa 4 ndio alikuwa ananiaga. Akaniamsha akaniuliza, unapenda niendelee kuishi? Nikamwambia mke wangu napenda sana, ndio maana sijali kutoa gharama zozote, mimi napenda uishi. La pili akaniambia unisamehe sana. Nikamwambia mbona hatujakosana mimi na wewe muda mrefu, au wakati ule ndio tunaanza kuishi au? Akaniambia hapana, tumeishi kweli na hatuna shida na wewe, lakini nikwambie kuna mambo ya kihuduma ambayo ilikuwa sikuelewi na ya imani. Yale mambo kiwango ulichokuwa nacho wewe, mimi nilikuwa sijawahi kufikia. Kuna vitu ilikuwa sikuelewi. Kamwambia nini, mbona nilikuwa nakuelewesha kila kitu ndio tunaanza? Akaniambia ndio, lakini kuna vitu mimi nilikuwa sikuelewi kabisa, kwa sababu vingine ni vitu vigumu. Akaniambia unaelewa, mimi nimetoka kwenye Ukristo wa dini. Yeye alikuwa Mluteri. Ungeenda hapo kuna Bible school ipo, kama tungekuwa na muda ungeenda kuangalia maeneo mpaka alikozaliwa. Kwa hiyo ni chuo cha Biblia cha Kiluteri ndio amekulia hapo. Akaambia vitu vingi kwa sivielewi, ulipokuwa na vitamka, tutafanya hivi, inakuwa tunataka kujenga kanisa, hela hatuna, tunajenga, tunataka kujenga nyumba kama hii, sioni hela, tunaagiza magari, sioni hela. Mimi nasema huyu labda na wafadhili wengine ambaye sijui. Basi tukacheka pale, nikamwambia mke wangu si hata akaunti yangu. Akasema yule ni mwovu, huwa alikuwa anaingia kuleta mashaka kwa wake za wachungaji ili waume zao wasifanikiwe. Akawa ananisaidia hivyo. Na akaniambia mara nyingi ilikuwa ukiona watu hawaelewi, nilikuwa nakuona hujisikii vizuri na kasirika. Nikamwambia mimi nilikuwa nakasirika sababu maandiko mnayajua. Tukitaka kufanya kitu cha kimungu mnaona shaka. Akasema hiyo ndio ilikuwa mimi inanishinda. Nikamwambia mke wangu ungekuwa unaongea hivi toka zamani, singekuwa nakuelewa sana. Akasema ni yule alikuwa mwovu anatufunga. Akaniambia hata watoto zingine hawakuelewi, wala wazee wa kanisa, wala wachungaji wenzako. Na wao huwa wanajisikia vibaya sana tunaposhindwa kuelewa, kutuelewa. Kanieleza vitu vingi vya huduma. Akaniambia na huduma kubwa sana. Ungepata mtu sijui wa aina gani, ungekuwa uko mbali sana. Kaambia mama, mbona mimi naona sio wewe unaongea.
Kama anaongea vitu.
Mimi nikahisi kwamba huyu ni Mungu anaongea, ila kupitia nikitaka kulala ananiamsha. Tumeanza saa 7 mpaka saa 12 kasorobo.
Anaongea.
Anaongea, sijawahi kuona. Ananijenga huduma, jinsi ya kuishi na watoto, jinsi ya kuwa na wachungaji hawa huwa wanakupinga kwa sababu na wazidi vipawa na nini, usijali, na wengine wanakufanyia visa, usijali. Nikamwambia mke wangu nataka kuondoka. Akasema hapana, bado nitakwambia. Mwishoni akaniambia ninaenda kuingia kwenye kipindi kigumu sana ambacho sio rahisi kukuelezea. Hicho kipindi na kuomba uwe karibu na mimi. Akamwambia, unaenda kufa? Akasema hapana. Sasa kipindi kigumu na hivyo ulikuwa unauma, kipindi kigumu cha nini? Kipi tena cha kuingia hivyo? Akasema wewe omba tu, Mungu atakuonyesha, ila uwe karibu na mimi. Hilo ndio neno lilinigusa kuliko yote. Basi saa 12 kasoro mimi nikalala. Akasema basi natosha. Yeye akainuka akaja jikoni. Jikoni asubuhi sisi saa 12 watu nakuwa tukishamaliza maombi, tuna meza ya kahawa hapa jikoni. Huwa tunakunywa chai inaitwa chai dawa. Tunachanganya mdalasini, tangawizi na vitu vingine, malimau tunakunywa, alafu na kahawa kidogo. Sasa siku ya saa 12 mimi aliponiacha nikalala mpaka saa 3. Yeye hakulala. Yeye hakulala. Nikarudi.
Nikaja jikoni. Tukakaa saa 3 tukanywa chai. Tuko naye. Yeye mke wangu kwa kawaida huwa sio msemaji.
Yaani ni mkimya.
Ni mkimya. Na anawezaga kuongea maneno mengi tukiwa wawili tu. Lakini huwezi kumkuta anaongea ongea. Na ukikaa naye utafikiri hajui vitu. Kumbe anajua vitu vingi sana. Na wengi ilikuwa hawaelewi. Ye profession yake ni mwalimu. Na mzee Swai anapenda anapopiga mwalimu wa jambo. Kwa sababu wakati Askofu Swai akiwa bado yuko Arusha, yeye alisoma chuo cha elimu cha Patandi. Kwa hiyo alikuwa anasali hapo kwake. Basi siku hiyo kwa kweli sikutoka. Niko karibu naye tu. Mpaka siku nzima, Jumatatu ile, Jumanne sikutoka. Jumatano nikamwambia, unaniruhusu kwenda kanisani? Nikaendeshe somo langu saa hii moja. Akaniambia hiyo naweza kaenda. Haina hata shida. Basi tukaenda. Nikaenda nikarudi. Nirudi mapema sana. Nikafika tukamuuliza binti hapa, mama yuko wapi? Kaambia yuko chumbani. Okay, nikaingia. Nikamkuta amekaa kitandani anaomba. Anabubujika. Nikaenda kujiunga naye. Tukaomba sana na yeye. Basi kaniambia imetosha. Saa 2 hivi yeye akaenda kwenye chumba. Chumba kile chetu cha maombi kiko karibu na chumba chetu. Kuna kakitanda ukichoka kuomba unapumzika. Kitanda cha aina kama kile cha Askofu Swai, kama unakionaga ofisini, waga ninacho. Basi akaenda pale nikamkuta, nikamwacha. Mimi nikaenda sebule ile ya kule ili niangalie TV. Nafungua TV, binti akaja. Ana bakuli lina matapishi ya damu nyeusi. Akaambia mama ametapika kitu hiki sijui ni nini. Kama mama nimemaliza kuomba na sasa hivi hajambo. Wala hana shida. Nikakimbia. Kaambia mama nini? Akasema hiyo ni damu. Umeitoa wapi? Akasema labda kwa ajili ya madonda ya tumbo sijui. Ila sasa acha nipumzike.
Alikuwa na shida ya vidonda vya tumbo pia.
Ilikuwa inatokeaga vinaisha inatokea. Basi baadaye tena akatapika hivyo nikiwa naona. Lakini anaongea sema hamna shida na nini. Alipotapika hivyo kesho yake tena akatapika. Dokta akaja asubuhi, tuna daktari anamzungukia kila mara, ni mzee wa kanisa. Anaitwa Dr. Peter Msengi. Akaja akaona akasema hii ni damu. Kwa hiyo hii ni damu, inabidi achunguzwe zaidi.
Kujua shida ni
Shida ni nini? Sasa tukawa naye hapo, ikawa hivyo. Siku inayofuata akawa naendesha. Na akaniambia haina shida, nimekaa Dodoma kule nilikuwa sipati choo kabisa. Basi kakaa vizuri, akamuogesha, akawa hawezi kuinuka.
ameishiwa na nguvu sasa. Aliishiwa na nguvu.
Akaishiwa na nguvu. Kaambia mama vipi? Yeye ukimwambia umepata shida gani, anasema jamani, mambo ya Mungu inabidi muwe watulivu. Haya ni mambo ya Mungu, mnapaswa muyajue. Watoto wakimpigia kina Samu, anasema dokta amesema mama yenu apumzike. Samu anamwambia dokta gani anayeongea? Mimi naongea na mama yangu na nimepiga simu ya mama yangu. Wewe unaongea ni nani? Lakini anajua sauti ni ya kwake. Anasema mwacheni apumzike. Kwa nini mnamsumbua?
Yeye ndo anazungumza.
Yeye ndio anazungumza. Ikaanza kutupa mashaka. Nikawapigia madokta wa Benjamin Mkapa Hospital. Nikamwambia mbona huyu mama sasa anakuwa hayuko vizuri, alafu analala sana muda mrefu. Wakasema mumlete. Basi tukamkimbiza tarehe 12 mwezi wa 5. Tukaenda tukaingia saa 7. Tuko pale emergency. Kafika emergency sasa hapa mimi Sina mtu ninayemfahamu. Tukawa tumemsahau yule mama rafiki yake ambaye ni administrator katika vitengo mojawapo vya pale hapo Benjamin Mkapa, ambaye tungempigia.
Hapo Benjamin.
Lakini akatokea dokta mmoja akaja amevaa koti, akaniambia, shikamoo Bishop Yonah Suleiman. Ame marhaba, Bwana asifiwe. Wewe ni nani? Akanitajia ni mtoto wa rafiki yangu aliyekuwa mkuu wa shule moja ya FPCT inaitwa Umoja Sekondari huku Tabora. Nilikuwa nalala kwao na ubiri. Kaambia kumbe ni wewe umekuwa hivi. Nini? Mama mgonjwa. Kakimbia kaleta kitanda na manesi wakampakia, wakamuingiza emergency. Akamtundikia drip, wakampa huduma. Akaniambia inabidi msubiri. Tukasubiri mpaka jioni saa 2 akasema ilikuwa kuna shida ya pressure na kisukari kishuke, sasa hivi tayari. Saa 5 ya usiku ndio akaniambia, tulishakufanyia booking ya room. Room leo la hapa ilikuwa hamna. Kwa hiyo kuna room kule VIP pia 100,000 kwa siku. Kaambia sawa. Tukampeleka, akawa amekuja mwanangu mwingine David na Jona. Wakawa wamedrive wao wenyewe kutoka Dar mpaka hapo. Wakaja tukashirikiana, tuliondoka saa 7 ya usiku
Kuelekea
kuelekea mjini. Tulifika mjini, tulifadhiliwa kwa kweli na chuo cha Masters na PhD pale makao makuu kwenye ile jengo jipya. Tukapata hostel pale tuliomba. Baadaye watoto wangu wawili wengine wakaja na yule wa kike wanaishi hapo na mume wake pale kwenye quarters za shule za chuo, sorry. Kwa hiyo tukawa jirani wote familia. Tukapiga kambi ya maombi within 1 month,
Kwa umekaa mwezi
mwezi, na tuko wote familia yote. Kwa hiyo ilikuwa tunashuka tu kutoka pale gorofani tukaingia pale kwenye nyumba ya binti yangu na mume wake. Kule ndio ilikuwa tumefanya mahali pa kunywa uji. Tukataka kunywa uji. Lakini tulifunga maombi yote. Na tukajua Mungu alivyomponya wakati ule na sasa atamponya. Lakini hizi taarifa zote nilikuwa nazo.
kwamba Mungu anaweza kuangalia.
Nilikuwa ninazo hizo. Lakini sasa ikawa tuko kwenye maombi kwamba Mungu abadilishe ratiba. Baadaye ilipofika mwezi umekwisha na siku 2, nikamwambia daktari na mazungumzo. Akaniambia uje tuzungumze. Ilikuwa Ijumaa, tukaonana, ilikuwa Jumaa Alhamisi, tukaonana Ijumaa. Tukakutana saa 2 pale Benjamin Mkapa Hospital kwenye room pale. Alikuwa na madokta wengine wawili. Akaangalia chati akasema kweli toka tumetibu. Chati inavyoonyesha matibabu yako vizuri.
Anaendelea, anakuwa na recover.
Na kweli akaniambia sukari ilikuwa hivi, sasa inatoka 7, 6, 4 kwenda 7 mwisho. Pressure 125 kwa 65, 68. Si nzuri sana. Akasema vitu vyote kidini nini kila kitu. Sema hatuna cha kutibu. Nikamwambia mbona haongei?
Kwa alikata kuku.
Alikata. Ila akitaka kusema kitu chake anaongea. Au akisikia maumivu mahali analia, anasema jamani acheni. Ile ukimuuliza anaumwa nini? Toka wakati ule tulipoongea alikata kauli, aliponipa ule ujumbe akanyamaza. Ile akitaka kusema kitu anasema, ile ukimsemesha hakujibu. Ndio tulishangaa. Na akawa nakula toka wakati amewekewa mpira hakufumbua mdomo.
Kwa alikuwa anakula kwa
Alikuwa anakula kwa kutumia mpira.
pole sana.
Imetumiza sana.
Mungu awatie
Lakini Mungu ametusaidia kuvumilia. Kwa hiyo tumeenda naye, nimemuuguza kwa miaka mingi, na hii ya Benjamin Mkapa Hospital wakani release, nikaenda kumchukua hiyo Jumamosi baada ya kuongea na dokta.
Asubuhi saa 11 nilikuwa hapo. Kunipa taratibu zote mpaka saa 12 nikamchukua. Hapa amekaa within 4 days only. Siku ya tano. Siku ya tano niliamka nikaona hayuko vizuri. Alikuwa na rumu yake analala na nesi wa kanisani. Na dokta anakuja kumwattend. Kwa hiyo alikuwa siku zote kulikuwa nakuwa na nesi ambaye ni kiongozi wa WWK pia na ni rafiki yake. Kwa hiyo mazingira pale tulimwekea mazurumu yake kabisa huko nzuri na ina chumba cha mlango wa nje. Mtu akija, na alikuwa kanisani wametangaza mama asisumbuliwe. Kwa hiyo palikuwa pako vizuri, pako cool. Siku hiyo nilipoenda akaniona, huwa akiniona anainua mkono.
Ana kama kukukumbuka.
Kila nikiona anafanya mkono hivi. Na akitaka muombe, akitaka kuomba kimoyo moyo, ananyosha mkono. Huduma yake kubwa ilikuwa maombi. Alikuwa ni mama wa maombi. Amewahi kuwa kiongozi wa WWK, ndio mwanzilishi wa sehemu hii hapa, alikuwa mwenyekiti wa sehemu, akawa katibu wa WW Jimbo, akawa makamu mwenyekiti wa WW Jimbo, yani Singida na Dodoma kwa miaka mingi. Na ilipotokea jimbo likawa Singida, ndio alikuwa mkurugenzi wa kwanza. Amefanya muda mrefu. Kwa sababu hiyo alikuwa ni mtu ambaye amekuwa kiongozi na alifaulu sana. Na aliacha mwenyewe. Akasema nimechoka. Huu ni wakati wangu wachukue wengine. Kwa hiyo huduma iliyobaki nayo ya maombi, na alikuwa na timu ya maombi. Unapoona pale nje kwenye geti la huku kuna rumu ambayo tumejenga pale kubwa tu kama chepo. Ilikuwa kwa ajili ya kuendesha maombi, ana timu ya maombi. Yeye huduma yake kubwa ni maombi. Kwa hiyo amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu, na amekuwa ni mama ambaye alikuwa akinibeba sana kwenye maombi. Kweli naweza kusema huduma yangu, nguvu kubwa ilikuwa ni yeye nyuma yangu. Ingawaje ilikuwa naomba maombi marefu na nini, lakini yeye alikuwa niko muda wote. Na nikikumbuka alikuwa tuna kule kanisani, nyumba ya zamani ilikuwa kama mita 200. Kwa hiyo ilikuwa tunaondoka hata saa 8 ya usiku, saa ngapi, tumetembea tukiomba naye kwa ajili ya kazi hii. Leo kumetokea ni jimbo. Ni jimbo. Kwa hiyo hali ile ninapofikiri inaniumiza sana. Basi siku ile nilipoenda nikamkuta, alichoniambia akaniambia nakufa leo.
Akakutamkia
Yaani tulipotazamana tu akaniambia nakufa leo. Nikamwambia mama, usiseme hivyo, unaniumiza. Nimehangaika sana na wewe muda mrefu na nimefanya matibabu makubwa. Kwa nini unaniambia hivyo? Akarudia mara hizi, leo nakufa. Na aliposema hivyo akabadilika. Wakamletea uji akanywa. Sasa wakamfanyia usafi. Ikabidi nitoke. Yule mtu anayemfanyia usafi ni yule yule wa siku zote. Nikatoka kuota jua pale nje. Muda mfupi yule dada akanifuata. Akaniambia hebu njoo muangalie mama. Na aliponiambia nakufa leo, tumeomba naye saa 1.
mkiwa mnaomba na yeye
Anaomba. Tumeomba saa 1 na madakika. Nikamaliza, ndio akaingia kumpa uji na kumfanyia usafi. Yule dada aliponiita nikaenda, kufika tu nikakuta anamalizia kutapika. Akakata pale pale. Sikuamini. Kawaita wote wa nyumbani humu, tukaja tukaimba, tukafanya ibada, akaambia nendeni. Nikaingia kuomba. Nimeomba baada ya saa 1, nikamtaarifu Sam. Kaambia Sam, mama yako ana hali sio nzuri, naomba uje mje wote waambie wadogo zako mje. Akaniambia hapana, Niambie tu baba, maana mimi leo nimeona niko kwetu kuna matenti,
Ameonyesha sasa.
tuna vikao ambayo tunafanya vikao na watu mbalimbali na wafahamu ndugu. Sasa nimeona kama tunafanya kikao cha msiba.
Sikuona mtoto na yeye akawa ameonyesha.
Yaani huyu hapa first born Sam.
Okay.
Kwa hiyo akaniambia, baba wewe niambie tu ukweli bwana. Bwana mimi niliona tunafanya kikao na kuna watu ambao tuko nao tunajadili juu ya msiba wa mama. Nikamwambia sasa bwana, ulivyoona huu ndio ukweli.
Yes, ikabidi umwambie sasa.
Nikamwambia ilivyo. Basi nikasema sasa, nikamwambia waambie wadogo zako ili hakikisha wamekaa vizuri ndio waambie. Nikatoa watu wote nikafunga chumba. Dokta nikampigia, bana huwezi kutangaza dokta hajasema.
Yeah.
Nikampigia dokta akamwambia naingia theater, nikitoka ndio nitakuja. Kwangu ilikuwa nzuri sana.
Ili upate muda.
Mimi nikasema sawa dokta, utaona muda utakao upata. Nikabaki naye. Kwanza nikasema mke wangu hafi.
Bado huja.
Nimeombea watu wengi wamefufuka. Unaona ndio shida ya wahubiri. Watu wa aina hii nimeomba na wameinuka, na yeye mwenyewe amefariki mara nyingi.
Na ukamwombea.
Na kuna wakati aliwahi kufariki usiku tuko wawili. Nikaomba, nikaomba mpaka nikalala kwenye kifua. Yaani nikaomba mpaka nimechoka, usingizi ukanikuta nikalala kwenye kifua. Asubuhi naamka ili tu akili ya kibinadamu tuingie kwenye kuomboleza. Nikamsikia naimba jikoni. Kwa hiyo miujiza kama hiyo nimeiona mara nyingi.
Kwa hiyo ukaona hii naye
Nikasema hapana. Nikamwambia wote tokeni, nikafunga mlango. Niliomba masaa mengi. Na wa nyumbani mwangu hapa nikamwambia wote mzime simu
asipigiwe.
na mageti mfunge. Kwa mageti yalifungwa, simu zikafungwa. Nikamwambia daktari, nafikiri mpaka muda gani? Alishanitajia. Nikafunga nikijua saa hiyo ikifika nitafungua nimpigie. Basi niliomba kwa aina ya maombi ambayo najua haya yanatosha kufufua mtu. Yaani nilipokuwa naomba nikasikia mimi ni Mungu, ninajua ninachokifanya.
Sauti
Zaidi ya manne, lakini nilifunga feni zikawa zinampulizia hapo alipo.
hapo alipo.
Kwa akili nyingine sije kawa hewa haitoshi ya chumba.
Kwamba itafanya
Nikafunga feni za kutosha zinampulizia, nikimwangalia yuko vile vile. Dokta yule akaja akamfanyia uchunguzi na nini, akasema huyu mchungaji ameondoka. Tukakaa nikashauriana nao, wakaja wamama wawili neni viongozi na wengine, kaambia sasa inabidi muitishe kabineti ya kanisa, uongozi wa kanisa wote ndio tunaanza nao, waambieni kuna kikao kwa mchungaji cha dharura. Wakaambiwa, wakaja. Wakaja tukakaa, ila tukakubaliana tukipeleka, tulitaka watu wasijue, turudi tupange mipango. Tukasema tukimpeleka mochwari wakituona basi, maana kote huko hakuna wasiotujua.
mipango itadhuru.
Mipango wakasema sasa mchungaji tungoje iwe giza saa 2.
Ndio.
Na dokta yuko kwenye kikao.
Yes.
Basi tukakaa na waliuchunguza mwili uko fresh. Tukakaa vikao saa 2 walishakuja wapendwa wengi na magari yao, tukaondoka. Tukaupeleka, tukarudi saa 3. Tukafanya vitu vile vya msingi kwanza, tukapeana taarifa, tukaweka vizuri. Tukasema sasa tutangaze. Kwa hiyo mimi mtu wa kwanza nikamtangazia kaka yake, yuko Kilimanjaro. Nikamwambia sasa, wewe bwana, ukoo wote wa mke wangu tumeshamalizana. Na nilipokuwa naongea naye nikaona hajiwezi. Huko mke wake akaona hajiwezi. Mke wake ni mwalimu wa sekondari, akamnyang'anya simu.
Wakati unampa taarifa.
Akawa tunaongea na Mke wake tukamaliza. Tukawa tunatoa taarifa. Mpaka inafika saa 6 taarifa zikatumwa na kwenye WhatsApp. Yani askofu mkuu akawa amenipigia usiku. Nililala saa 8. Askofu mkuu alipiga saa 9. Kanikuta nimelala. Akiwa Amerika. Akanipigia muda wa saa 2, saa 12 asubuhi. Tukaongea naye, kanipa pole na nini. Basi akanipa utaratibu. Kwa kweli kulipokucha, mimi bado niko chumbani. Nyumba hii ikawa watu wamejia. Sasa hujakuta watu. Tulikuta watu, kilichoniamsha ni msiba, watu wanavyoomboleza. Kutoka huko kulikuwa hakuna pa kukanyaga. Mji wote ulihamia. Basi shughuli ndio zikaanza hivyo mama. Lakini mimi ikawa kwa kuwa ni mtu wa Mungu na ni kiongozi, nikitaka kuomboleza nabidi nijifungie chumbani, nilie uchungu, kisha nafunga, na kwa jumla nakaa ndani mpaka niambiwe watu fulani wamekuja wananipa taarifa, natoka, ili nisichoke na kusalimiana. Haya mafupi kwangu ni mafupi kwa sababu sijaongea kila, yapo mambo mazito zaidi. Kwa haya naomba kwa leo, ndugu mtangazaji, tuishie hapa.
Baba, Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu sana kwa kipindi hiki kigumu ambacho unacho.
Asante sana, nashukuru kwa moyo wenu mliposikia mko Kilimanjaro, mkaona kwa vile mnanifahamu mje. Mimi kwangu nimesikia vizuri. Asanteni sana. Amina.
Na mtazamaji, ni Askofu Yonah Suleiman ambaye ndiye mume wa marehemu mama yetu Magreth Yonah Suleiman ambaye ametangulia mbele za haki. Na NYTV tulikuambia tutakupa taarifa za kile kitakachokuwa kinaendelea hapa nyumbani. Basi nikusiendelea kufuatana pamoja na sisi ili uweze kupata tukio zima na mpaka siku ile ya kwenda kumpumzisha mama.